Kwa hiyo Yanga wanakwenda pale waende wakiwa wanajua kabisa kwamba sisi tuko ugenini, tumekuja kutafuta matokeo. Either walose, lakini in fact wasiluzi kwa magoli mengi, either magoli goli moja au goli mbili, si chini ya hapo. Either au waweze kutoa sare.
Bwana, kupangwa kwa Yanga dhidi ya Rivers United kwako unaitazama vipi?
Kwangu kwa upande wangu ni sahihi kwa sababu zile ni karata zinachezwa. Hamna swala la kusema kwamba labda mtu aombe kukutana na fulani au ni fulani au na kukutana na fulani. Zile ni karata zinachezeshwa, unakuta mtu anaangukia sehemu ambapo pameangukia. Kwa Rivers United kwa Yanga ni sawa, ni sahihi, kapewa saizi yake vizuri kabisa, yani hamna mtu ambaye amepewa mtu ambaye aliye juu zaidi yake, wote ni wako sawa. Yeah.
Baada ya draw kupangwa, tumeweza kuona uongozi wa klabu ya Yanga design kama walikuwa wanafurahi sana, wameshangilia kwelikweli. Je, Rivers United walimtarajia, hawajamtarajia ama kwa nini furaha ile imesababishwa na nini?
Wengi wao walikuwa wanamtarajia Rivers United na wengi wao walikuwa wanaomba wakutane na Rivers United, Yanga pango na Rivers United, kwa sababu Rivers United kihistoria alishawahi kuja kumfunga Yanga ndani na nje. Kipindi hiko Yanga bado hawana kile kikosi kilichokuwa kizuri. Yanga wametoka kutengeneza, wanataka kutengeneza timu, ndo walikuwa wanajitafuta kabla hawajajipata sasa hivi. Kwa Rivers United alitamba sana. Ushaelewa vizuri, alikuja alimfunga hapa Benjamin Mkapa na pia alimfunga kule Nigeria. Kwa hiyo mashabiki wengi wa Yanga walikuwa wanamtamani sana Rivers United, wakiangalia kikosi chao sasa hivi kiko vizuri, kwamba kila kona kimekamilika. Kwa hiyo walikuwa wanamtamani sana Rivers United in order to kulipa kisasi. Yeah.
Yanga na Rivers United kwako utakuwa ni mchezo design gani? Yanga anakwenda kama underdog ama Yanga anakwenda vipi?
Cha kwanza Yanga kule hatoenda kama underdog kwa sababu sio mara ya kwanza anakutana naye. Ni mtu ambaye amekutana naye ni mara ya pili. Ushaelewa? Kwa watu kwenda kwa underdog na yeye anakwenda kukutana na mtu ambaye anamfahamu vizuri kiaina ya uchezaji, na ukiangalia sasa hivi Yanga wako vizuri, wamebadilika kimchezo. Wanacheza vizuri, wanapossess mpira either wawe ugenini au wawe uwanja wa nyumbani. Wanapossess mpira vizuri, wanacheza vizuri kabisa, wanadominate mpira. Kwa hiyo kwa wao kuanzia ugenini kwa Rivers United ni yani kwao ni chance, yani ni chance kubwa sana ya kuwin kwao, kwa sababu wanaanzia ugenini alafu wanakuja kumalizia nyumbani. Kama unavyoona sheria kwamba anayechukua nafasi ya kwanza katika kundi basi lazima aanzie wapi? Aanzie ugenini. Ushaelewa vizuri. Ambaye anachukua nafasi ya pili anaanzia uwanja wa nyumbani. Rivers United amechukua nafasi ya pili akiwa na pointi 10, huku Yanga amechukua nafasi ya kwanza akiwa na pointi 13, tofauti ya magoli na US Monastir. Kwa hiyo kwa Yanga ni kwanza anatakiwa awaheshimu, japokuwa ni watu ambao wanafahamu vizuri mchezaji wa Rivers United huwezi kutofautisha na huwezi kulinganisha na Yanga, sawa. Aende awaheshimu wale ni wapinzani, alafu pia wale wana advantage kubwa kwa sababu wako uwanja wa kwao, uwanja wa nyumbani kwao. Kwa mcheza kwao ni utunzwa, unaelewa. Kwa hiyo Yanga wanapoenda pale waende wakiwa wanajua kabisa kwamba sisi tuko ugenini, tumekuja kutafuta matokeo. Either walose, lakini in fact wasiluzi kwa magoli mengi, either magoli goli moja au goli mbili, si chini ya hapo. Either au waweze kutoa sare. Kwa wao itakuwa inawasaidia wakirudi uwanja nyumbani Benjamin Mkapa waweze kucheza vizuri, waweze kushinda mechi na kuzipangua zile aggregate, waweze kwenda nafasi ya nusu finali. Yeah.
Sawa, tunafahamu ubora wa kikosi cha klabu ya Yanga, vile vile tunafahamu ubora wa kikosi cha Rivers United. Unaiona wapi Yanga? Robo tunatusua, nusu tunaiona ama kombe tunachukua?
Kwa timu ambayo wamepangiwa nayo Yanga ni ashindwe mwenyewe, kwa sababu Rivers United ukiangalia ni ya kawaida, sawa, si ndani na si nje, ni ya kawaida kwa sababu nikiangalia michezo yao ya mwisho ambayo Yanga alicheza na TP Mazembe na yeye alicheza na ASEC Mimosas, kwamba ASEC Mimosas alishinda kwa goli 1-0. Na ukiangalia ASEC Mimosas aliweza kulenga mashuti mengi sana golini, lakini Rivers United waliweza kumiliki mpira, waliweza kupossess mpira, lakini hawakuweza kupeleka mashambulizi ya kutosha kwa ASEC Mimosas. Sawa, kwa hiyo zilikuwa kuna off target nyingi, walipata on target moja, lakini ASEC Mimosas waliweza kupata on target tatu. Sawa. Mpira kupossess walipossess kwa 55 kwa 45 ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo ukiangalia Yanga walivyocheza na TP Mazembe afu ni ugenini. Ushanielewa vizuri. Sawa, wote walikuwa ugenini, Rivers alikuwa ugenini na nani pia alikuwa ugenini.
Yanga pia alikuwa ugenini, lakini Yanga alikuwa na advantage kubwa ya kushinda ugenini kwa sababu aliposesi mpira vizuri. Alipiga mashuti 11, TP Mazembe alipiga mashuti 17. Yaliyolenga ni mashuti 9 kwa mashuti 6. Ushanielewa? Pasi ambazo ni complete ni 370 na kitu hivi na 360 na kitu za TP Mazembe. Sawa, ukiangalia pass accuracy zile, usahihi wa pasi zimefika huku 78% huku kama 60 na kitu. Kwa hiyo unaona kabisa Yanga wana nafasi nzuri ya kuweza kutoboa ugenini, kwa waweze kushinda wao. Kwa hiyo mimi Yanga naweza nikasema nawaona nusu finali. Finali tuweze kusema finali ni kudra za Mungu, lakini kwa timu ambayo wamepangiwa nayo Yanga finali, Yanga nusu finali anafika bila tabu yoyote. Yeah.
Tunafahamu miaka mingi sana imepita klabu Yanga kuweza kushiriki michuano hii ama kuweza kufikia hatua ya robo. Unahisi kipi ambacho kilikuwa kinakwamisha, ama kwako wewe kikosi kipi ni bora kwako, hiki na hivyo vilivyopita?
Vikosi vyote vilikuwa bora, lakini inategemea timu ilikuwa inapitia magumu gani. Ukiangalia timu ilikuwa inapitia uhaba wa pesa, wachezaji wanadai mishahara, sawa. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anasikia Yanga huko pembeni, mchezaji ambaye naye alikuwa anatamani kuja kucheza Yanga, unakuta kwamba anashindwa kuja kucheza Yanga kwa sababu akiangalia kwamba wachezaji wanadai mishahara, kwamba kuna migogoro, yote inasababishwa na nini? Yote inasababishwa na pesa. Lakini Yanga sasa hivi wamepata mdhamini mzuri, wamepata mwekezaji mzuri, wamejijenga katika modern football. Kwa hiyo wana kikosi kizuri, wana kikosi kipana, toa mtu ingiza mtu, ushanielewa vizuri. Ndio Yanga ambayo ya enzi hizo wenyewe nakwambia enzi ya Manji, ndio Yanga hii, na zaidi hii ni zaidi ya Manji. Hii iko vizuri zaidi ya zile Yanga ambazo zimepita. Yeah.
Anyway, tumalize na hiyo. Neno lako lipi kwa washabiki wa klabu ya Yanga ambao huenda waamini kipi ambacho kinakwenda kutokea kati ya Yanga dhidi ya Rivers United?
Mpaka sasa hivi wanatakiwa waamini kwamba timu yao Mungu akijalia inapita, inakwenda nusu finali, kwa sababu Rivers United inakwenda na Yanga atakwenda akiwa na kisasi kwamba anataka kulipa kisasi, kwamba huyu alinifunga nje ndani, na watu wakapata maneno, wengine wakapata kusajili wachezaji hapo hapo Rivers United walisajili mtu ambaye aliumiza Yanga, tunaelewa vizuri, lakini huyo huyo mtu pia naye hapati nafasi ya kucheza. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba watu walitamba sana baada ya Yanga kufungwa nje ndani. Hii ni kawaida ya mchezo, lakini nini ni aim yetu? Aim yetu ni kwamba Yanga aweze kushinda, aweze kutoboa ili kuweza kuingia nusu finali. Timu za Tanzania za miaka ya sasa hivi ambayo tupo sisi vijana, miaka sasa hivi hatukuwahi kufika nusu finali. Simba amejaribu, lakini alikuwa anaishia robo na kurudi nyumbani, anaishia robo na kurudi nyumbani. Kwa hiyo Yanga itapofika nusu finali, na ina haki ya kufika nusu finali kwa sababu wana kikosi kizuri, wana mwekezaji mzuri, pesa ipo, kwa hakuna shida ambayo itawafanya wao Yanga asiweze kumove hatua ya robo finali na kwenda nusu finali, na ikibidi finali Mungu akijalia. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga waendelee kuamini mpaka hivi sasa kinachotokea, kwa sababu Yanga ataenda kucheza akiwa na akili kwamba huyu aliwahi kucheza na mimi, simdharau, ni timu nzuri, iliwahi kunifunga nje ndani. Kwa hiyo ni bora kabisa, aliweza kunifunga uwanja wa nyumbani na aliweza kunifunga uwanja wa kwake. Kwa hiyo naenda kwa ajili ya kumheshimu, pia niweze kupata matokeo aidha sare, kama ni kifungo basi nisiruhusu magoli mengi ili ije kunipa mzigo mkubwa mimi ninapokuwa Benjamin Mkapa. Hilo tu.